Utaona yule mtaalamu wa kimagharibi Abraham Maslow alipotengeneza msonge wake wa basic needs, mahitajio ya msingi ya mwanadamu, aliweka mahitajio ya kimwili yanaitwa physiological needs, mahitajio ya kimwili. Mwanadamu anahitajia kula, mwanadamu anahitajia kuvaa, mwanadamu anahitajia kunywa, mwanadamu anahitajia makazi, kwa sababu mwili unahitajia kupumzika. Hivi vyote ameviita kuwa ni physiological needs, yani mahitajio ya kimwili, physically mwanadamu anahitajia hivi vitu. Na ndo tukasema kimalezi, ukiwa unampa tu mtoto hizi physiological needs, hujamlea, kwa sababu hata mnyama anahitajia kula, anahitajia kunywa, anahitajia mahali pa kukaa. Kwa hiyo mwanadamu anahitajia zaidi ya mahitajio ya kimwili, lakini mwanadamu anahitajia psychological needs, mahitajio ya kisaikolojia, ya kinafsia. Nafsi yake inahitajia baadhi ya mambo. Katika hayo kwamba mwanadamu anahitajia awe na belonging, yani awe anahusika na watu fulani, kusema huyu ni baba yangu, huyu ni mama yangu, hii ni dini yangu, haya ni madhehebu yangu, hiki ni chama changu, hii ni klabu yangu. Anahitajia hivi vitu. Ndio maana mtoto hujifaharisha kusema baba yangu, kusema mama yangu, kusema timu yangu, kusema chama changu, kusema dini yangu, madhehebu yangu. Ana haja hiyo ya kujinasibisha na makundi mbalimbali. Ni haja ya kibinadamu kule kujinasibisha na kundi fulani.